Yenu pia. Kuna siri gani hapa? Karibu sana.
Asante sana. Jina langu Hassan Ramadhani Hamisi, mwalimu wa Mlandege. Mechi imeisha kwa kupata ushindi kwa njia ya penalti. Kama kawaida yetu, tumeamua kwamba tusiweze kufungwa katika kiwanja. Dakika 90 bora zimalizike, hata kama hatuwezi kutia goli basi na sisi tusitue goli. Hiyo ndio tuliojiwekea. Ndio maana tukawa tunacheza sana kwenye defense na kuattack mara moja moja. Ingawa mechi ilikuwa ngumu kwa upande wetu kwa siku ya leo, lakini tulirudi nyuma na kujipanga zaidi na hatimaye tukashinda kwa njia ya penalti.
Haya, karibuni kwa maswali. Karibu sana, uulize swali.
Kocha, mechi tano goli moja pekee, nini shida unadhani?
Mechi 5 goli moja tunapata tu kila siku au vipi?
Goli moja katika mechi zote tano lakini.
Okay, ni shida ni striker tu, bado hawajawa makini katika umaliziaji. Labda mechi inayokuja tunaweza tukawa makini zaidi, sababu tunalitetea taji letu.
Swali jingine? Maswali? Naam.
Kocha, kwa matukio ambayo yametokea uwanjani kwenye maamuzi, kwa waamuzi, pengine una lolote la kusema ama comment yoyote
Endelea.
Unajua mimi siweza kusema chochote. Kama kuna maamuzi ambayo yatakuwa sio sahihi, hata kwenye mitandao ziko wazi, tutaona. Baadaye nitakuja kujibu utaponikuta.
kwa upande wako labda ukiwa
Mimi nimeona wako fair.
Sawa, kuna swali jingine? Kama hakuna maswali, okay, karibu.
Sawa, kwanza kocha hongera, lakini pia umefika fainali Mlandege kwa mara ya pili, mnakwenda kutetea taji lenu. Kama sio Simba basi ni Singida. Uwezo wao wa kufunga ni mkubwa sana, lakini pia hata ulinzi wao unaonekana kuwa madhubuti. Mechi tano goli moja inakupa amani gani kuelekea kwenye mchezo wa
Yaani inanipa imani kubwa ya kuweza kupambana, kwa sababu hata Simba alipokuwa anacheza na Jamhuri aliona ataenda kumfunga 10 au 6, lakini hatima yake alipata goli moja. Kwa hiyo kila inapokuja mechi wewe unatakiwa kubadilika jinsi ya mechi ilivyo.
Sawa, asanteni nawashukuru sana mwalimu, hongera.